Wiki hii kwenye Planet Bongo.
Mikasa inanyanyasa.
Akia Mungu kisasi chake ndamaliza kizazi. Usinitende mabaya we baby, usinitende mabaya, nione huruma, usinitende mabaya taniua eh. Ukinitenda mabaya tazalilisha, jitulize baby.
Utafanyaje?
One in million, my baby, one in million,
Friday Night Live.
one in million,
East Africa Radio.
my baby, one in million. Ameshajua nampenda, nimezama nyanga nyanga.
Baby.
Ah, Mungu nipeleke unavotaka, ukichoka bara tume Mombasa, chachu yangu imeng'ong'o na mkungu sipotosheka, ongeza uchoyo mwanaino wakikufata wambie shoti kaunyayo ifunge pande zote saba, kwangu sawa, kwangu sawa, usinipe dawa, napona kwa yako mahaba, yote sawa, kwangu sawa.
Ona
Baisho, I love you baby, and then baby to the sun, and now you show me.
ona na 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 na.
Baisho, I love you baby, ay ay ay, oh baby, ay ay ay, ah baby oh, ay ay ay, oh baisho, I love you baby, ay ay ay, ah baby, ay ay ay, ay ay ay, baisho.
Oh baby, ah baby, oh, oh
Oh, ay ay ay. Hayo KAYUMBA hapa na mtoto mbali eh?
we amwezenu nauza
Mboga, nauza mboga, nauza mboga,
za majani
East Africa Radio.
zenu, nauza mboga,
mboga,
nauza mboga za biashara ina changamoto, kutwa mikelele ka mtoto inanimaliza uloto, kuna muda pekupeku tuka mpoto.
majani,
Amwezenu nauza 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 za ando
mboga, mboga, mboga majani, mana kwa mashala nimegonga, kwa shida wanja nimegonga, kwa jike shupa nimegonga, kwa jiji hanagano
Friday Night Live.
nimegonga milango. Amimuza urembo toka kitambo, na unga unga vifaneka kwenye rambo. Huu urembo una viji mambo, huwezi uza bila kugonga milango.
ndo maana kwa Irene Uwoya nimegonga, kwa Paula Kajala nimegonga, uwe Masepenga kwa Lina Nagano
Nimegonga, nimegonga milango. Aniligonga kwa baruti kafungwa.
kwa mlango wa nyuma,
Wecha winda mama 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 mama.
niligonga kwa baruti kafungwa mlango wa nyuma, viereni na virangi pake mwenyewe akasema yeye hawezi, nikampaka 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 virangi,
Hey, akanunua akafanyaje? Nimegonga.
nimegonga milango,
Yee! Oh, huyu dada kaanza kudanga, ati anasifika kwa umalaya.
mbona bado mbona bado
We mzoefu wa kukalia chupa,
mbona bado
umjui akujui.
shikilie acha show
Kuna vidume viwezi mechi uongo, havishindi goli eti bila mkongo. Kamuulize Shalala boy, wanaume wada ndo yao.
msondo
Mama we
chongo, we mshike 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 ndege tunduni, ndizi na bado iko mkunguni, we mshike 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 ndege tunduni, weka chuma ndizi na bado iko mkunguni.
weka chuma mama we amadilito
Ai dobo
baro nene unidai sikudai unidai sikudai unidai sikudai unidai.
chimauzo wasowiso jimeka sikudai kinichukulia bwana we dada tutauana, Kichukulia bwana we dada tutauana, ukichukulia demu mwanangu tutauana, kichukulia demu mwanangu tutauana. Hey. Umo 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 umo. Achichichi no kidi chichichi no kidi. Chini mkono wa picha.
Nimegonga,
Awebe ni Q.
nimegonga,
Salimie Mkojani.
nimegonga,
Wapi DJ Ai?
nimegonga milango,
Weje Stereo. Salimie Burak Daddy. Utawaua.
nimegonga milango.
Of course.
Megonga mila bwana, pweni hapa Wanyamwezi bwana.
Friday night live, Friday night live, Friday night live.
Oh yeah, oh yeah. Kayumba Sauce in the house.
Waje bro.
Yeah, Kayumba in the building.
Karibu sana, karibu sana. Umependeza hata hivyo bwana.
Mambo vipi?
Umeshindilia vitu fulani.
Shukrani my man. Fresh.
Mmejifunga nani vitambaa vyeusi?
Kwa ajili gani?
Hii ni kwa sababu ya heshima.
Yeah.
Kwanza kutokana na wiki hii nzima tumekutana na matatizo, hasa sisi watu wa sanaa.
Oh.
Kuna kiongozi wetu ambaye pia alikuwa anafanya kazi kama wewe ndugu yangu au kama kakaangu hapa, tunamfahamu wote, amefariki.
Ndio.
So kwa heshima hiyo pia tukaona kwani tusivae hiki kama
Okay.
heshima pia tunakuja katika media.
Kama inavyokuwa kwenye timu zile,
Yeah,
Yeah.
timu zinavyokuwa msiba.
Yeah.
Bwana, bwana.
Yeah.
Karibu sana.
Shukran sana.
Yeah, man, man, msiba huu bwana ni wetu sote. Au vipi bwana, na tumepoa au vipi bwana, sasa hivi tunasherehekea tu maisha yao.
Naam.
Na ukizingatia leo pia kuna msiba mwingine umetokea ya Zuchu.
Bwana mimi bwana wa Zuchu.
So hii ni kwa sababu ya respect tu kwa wote ambao wametangulia mbele za haki katika wiki hii.
Bwana safi sana. Amen.
Yeah.
Umekuwa sasa hivi.
Ame?
Umekuwa. Una watoto wangapi?
Zamani alikuwa hajakuwa.
Mimi na watoto wanne.
Mashallah.
Pale unapouliza swali alafu jibu linakuwa linakuzidi uzito.
Kabisa limenielemea.
Yaani umestaki kwa maana umestaki
Nimekuzidi hadi wewe basi itakuwa.
Sana. Mama mmoja
Kila mtu na mama yake.
wote wanne. Yaani wote wanne kila mtu uko serious sana.
na mama yake. Hatari sana.
Uko serious sana. Na watano pia atakuwa na mamake kwa sababu sidhani kama huyu
Au nini naenda kwenye tano?
Kwa hapo sasa hivi nafikiri huyu wanne nitakayezaa nafikiri atakuwa na mama mmoja na wengine tuendelee inshallah. Naomba Mwenyezi Mungu hivyo.
Mwenyezi Mungu akufanyie pesi.
Si wenyewe tunataka.
Unajua sometimes sio kwamba vijana wengi wanataka kutokea hivyo. Ni changamoto tu na madhira ambayo tunapitia kama vijana tofauti tofauti.
Sure.
So mimi naamini nikizungumza hilo vijana wengi wa mtaani watakuwa wananielewa.
Kwa hiyo
Kabisa.
Yeah.
kupanga kuwa na watoto wanne.
Yeah, so haikuwa mipango yangu lakini Mwenyezi Mungu sababu amepanga hivyo basi.
Unaonaje sasa ukiwa unatumia kinga zaidi? Acha kuloweka.
Acha kuloweka.
Wana watoto watazidi kuongezeka. Kana blaza bamba ku break ya.
Shida inakujaga kwenye ada tu akishafika umri fulani.
Anashindana na Mbosso sasa.
Kweli wanakaribia.
Mbosso simuwezi. Mbosso simuwezi, Mbosso sina saba huko. Mimi
Aya, Mbosso hatari
Wewe
simuwezi bwana.
sana.
mwenyewe uko mbali sana.
Mbosso hatari sana.
Wewe uko mbali sana. Akijitahidi kidogo tu.
Yaani Mbosso hataki kujua. Ye mambo ya si pull push pull outside.
Bwana.
Na muda anaenda.
We vipi? Chubwi.
Of course Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuambia si tuje duniani kuzaliana.
Lakini akisema tufanye zinaa, alisema tuoe.
Tuzaliane.
Sasa
Sawa sawa, uko sawa. Oh, bwana, unaangalia mahakama kwa burudani kutokea wapi bwana au vipi bwana?
naam.
Mimi naomba nikusanue kitu kimoja bwana. Unamwagika wapi? Bwana, kodi zinapiga kelele sana mwilini.
Msasani General Tire.
Au vipi bwana? Bwana, huyu ni Sodok 69 bwana.
Of course.
Ukipita Msasani General Tire pale, mashindia vitu kama hivi hapa.
Umedrip.
Naam.
Unakaa umemaliza sasa wiki nzima hivi.
Sasa mimi sijajua tena mambo funika tufunikane tena. Nipe shot kidogo niangalie vyombo, niangalie vyombo, angalia vyombo, angalia vyombo. Kama uvione kwenye redio angalia kwenye pita na YouTube ya East Africa TV.
Hata YouTube.
No, no. Asante utaniua. Ni shughuli za Sodok 69 bwana, Msasani General Tire.
Of course.
Bwana pale ukipita nini unang'aa kama hivi au pia kama pale kwa watu wa kama nini Azania Bank pale wanakula vyombo kama hivi bwana, hivi bwana, ni wewe tu.
Of course. Hatari. Na ni mzigo mpya umedrop leo yani.
Ni sana. Yani leo kadondoka wewe hadi sehemu ya kupita nilikuwa siioni.
Leo mzigo umedrop leo brand new kabisa.
Yeah, sure.
Of course.
Na bwana big shout out bwana kwa Kalaso Designer. Anafuatilia mahakama kuu ya burudani Kalaso Designer.
Yes.
Na nitapita tena YouTube kama utaratibu wangu kawaida, na nitapokea maswali mawili matatu kutoka YouTube, mtuulize kwa Kayumba.
Hii twende hata simu zipigwe.
Kwa Kayumba au vipi bwana? Naam, shughuli zetu hizi.
Bwana, tumekuwa na kawaida kwa hoji wasanii na kuwauliza kuhusiana na mipango ya kuandaa show zao binafsi. Tumeona wasanii wengi sana wanaandaa show zao binafsi kutokana na kumekuwa kuna uhaba wa zile shows ambazo tumezoea kabisa bwana, tamasha fulani mwezi fulani, tamasha fulani. Vipi kwa upande wako na timu yako?
Au
Mimi nafanya show na nafikiri kama ingekuwa sifanyi show nisingekuwa mpaka leo hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu nafanya show, lakini mimi nimefanya show nyingi sana za mikoani. Nyingi sana. Yaani ukienda kama kanda ya Ziwa hivi ukizungumza kuhusu Kayumba umefika lini, utaambiwa ninaenda sana na mikoa mingine.
juzi tu
Na mimi kwa target yangu sana kwa kipindi kile nilikuwa natamani sana kufanya show katika mikoa tofauti tofauti, na hata mikoa yenyewe ilikuwa ni sio mijini, yani vijijini fulani, kuna watu fulani nilikuwa nataka niwafikie.
Vijijini ndani.
chaka tu chaka hiyo.
Yeah, kwa sasa hivi labda nitapanga show za mijini pia, kama Mwanza pale mjini sijawahi kufanya show Mwanza mjini, Arusha mjini pale sijawahi.
Afu hizo ndo
Hizo chakatu chaka hela ipo huko.
Ila ipo. Tena sana. Sana sana.
hivi ile nzuri iko kwenye percent au wewe mwenyewe una nini?
Sasa zile kwa sasa hivi kama kwa wasanii wa sasa hivi wengi sana wameshtuka, wanafanya wenyewe, lakini mwanzoni tulikuwa tunaenda tunakutana na watu wale ambao wanayajua yale maeneo. Kwa hiyo mtu kama akiyajua yale maeneo, maana yake yeye anakuchukua wewe kwa kubageni.
Wanaandaa matamasha yao.
Yaani yeye anakuwa anajua bei nyingine, kwa hiyo pia anakuambia bei nyingine.
Of course.
So hivyo, lakini sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunatembea na mameneja zetu wenyewe, wanaandaa show wenyewe, tunafanya na hela tunapata.
Sasa hivi nani anakusimamia sasa hivi? Au bado uko kwa Babu Tale?
Sasa hivi sipo kwa Babu Tale. Mimi kwa Babu Tale na Fera nilitoka muda sana.
Long time, right?
Long time, japokuwa ni watu ambao tunawasiliana bado ni wazazi wangu pia, naamini pia katika mchango wao kwangu. Lakini muda mrefu sana tuliachana nao. Tangia 2017 nafikiri.
Kwa ina maana hawana tena mchango katika muziki wako? Au kuna njia ambazo pia mchango unauona ukiwa unaendelea, au ndo toka kipindi hicho mpaka sasa hivi basi tena?
Kwa mchango kabisa kabisa, kama mchango tangia nilipotoka kule hamna. Nina struggle, tunapambana sisi wenyewe, lakini panapohitajika kwenye misaada, mfano kama kuna vitu vingine kama Babu Tale ni mtu ambaye yupo kwenye serikali, so naweza katika jambo lolote la kiserikali nikamshirikisha akanisaidia, au jambo lolote ile ambalo naona kabisa mimi hili nikimfuata Tale au Fera atanisaidia, na ananisaidia, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mwenyewe.
Bwana, katikati bwana, mimi naomba niulize juu labda imenipita au sijui ushasema. Kuna nilikuwa wanasikia kuna mambo yalikudaiana na Rayvanny, vipi hivi iliishiaje ile? Milioni kadhaa hivi. Milioni ngapi ilikuwa?
Ilikuwa milioni 7.
Milioni 7 ambayo wewe ulitoa ili nyimbo mlioshirikiana mfanye chupa.
Chupa.
Wao wakailamba. Au vipi bwana? Hivi walishakurudishia hela yako?
Ila ile umerudisha, lakini wanarudisha nusu nusu. Na mpaka sasa hivi nisikitike kwamba bado hawajamaliza.
Ah, wanarudisha kinyemela. Hawajamaliza.
Hawajamaliza bado. So
Bado kiasi gani kimebaki?
yani kiasi kilichobaki ni kama milioni 1,800,000.
Du.
Yeah.
Sasa hiyo kweli Rayvanny sikaenda India, show ya harusi ile.
Sasa mbona wanawapa mara tunaona wanawapa mademu magari nini, afu kumbe wanatepetesha machizi wetu hapo.
Show ya sababu ile aliongea Rayvanny akisema ndo katika wasanii ambao wanapiga show za harusi ball India wapi huko, wachache sana yeye akiwemo.
Yeah. Kama kuko kama kina Rihanna. Au vipi bwana?
Tumemwona pia akiwa na wasanii wengine wakubwa.
Wakubwa. Na
Na unajua hivi ili swala mimi nimeanza kulianzisha hivi juzi, lakini ili swala ni la muda mrefu sana, tangia mwaka jana mwezi wa pili.
Na ina maana usingelianzisha
Yaani tusingefika kwenye popote pale.
isingefika hata hiyo kubaki hiyo milioni 1 na.
Yaani tusingefika huko nafikiri.
Afu ujue mtu ukiwa unamdai hela nyingi akikupa nusu nusu ujue inakukata ujue. Labda hela yako ungepata kwa pamoja yote.
Unajua ufanye nini?
Kwa sababu wewe unampa mtu na nusu nusu, mara mtoto kameza jembe. Unajua zile mtu ana majukumu, mara umevuruga vuruga.
Imeenda hiyo. Kutoka meza jembe.
Na mawasiliano wewe na Rayvanny yakoje?
Mawasiliano mimi na sasa hivi hatuna.
Mama.
Hatuna, hata naona hata Insta ameni block.
Amekublock Instagram.
So
Kwa hela inarudi, hela unatumiwaje sasa?
yani pale ujue kuna mambo mawili.
Mzava ndo alopokea pesa.
Director.
Director Mzava. So director Mzava yeye ndo alikuwa anazungusha katika kufanya video. Sasa sijajua kwamba wao wenyewe wote walikuwa wanazungusha au vipi, kwa sababu wako wanatembea wote, mimi naona wanatembea wote, wanazunguka wote, wanaenda huko.
Sasa itakuwa bwana, wewe sikiliza, wewe ni gay si saba.
Kwa hiyo kibinadamu kabisa naona kabisa hawa mbona kama vile walikuwa wananikataa, wanipiga kikono hivi.
Ni saba, wewe kula mbili, mimi niletee hiyo iliyobaki.
Yeah man, yeah man, yeah man. Bwana akurudishie lako bwana.
Alafu tuzurure tu.
So poa la nini? Bwana hapo kuna nyimbo ujue. Bwana kwanza big shout out kutoka Nairobi anaitwa Respicius Kajuna.
Of course, of course, course.
Anafuatilia Mahakama Kuu Burudani kutoka mjini YouTube huko. Vipi bwana? Bwana hivi kuna nyimbo yako hii nimegonga umetaja majina ya watu vipi? Hamna yote alokumind hivi. Bwana wewe vipi bwana, mbona kuna maneno mengine kama umenikanyagia kidogo.
Umeniua.
Kwa wanawake ambao nimewataja mule hamna mtu alionitafuta wa kunisema.
All right.
Lakini kuna baadhi ya artist wamenifuata at DM na nini kuniambia kwamba hii nyimbo vipi hivi na hivi, lakini ni vitu ambavyo vilishapita. Mimi pia sipendi kuzungumzia sana.
Kama nani? Si kawaida tu kwani.
Mahakama Kuu ya Burudani.
Kawaida tu. Sisi tunafunga mambo hayo yanaendelea mengine tena.
Kawaida si hata hatunaga tunafunikaga tu.
Yeah, si niseme si vipi.
Asema tu.
Mseme tu haina noma, ushamalizaga huko tunarudia tu.
Kwani sio kitu kwa ubaya bwana.
Nisha kufuatwa na brother yangu
Nani?
Nani?
Nasibu kwa sababu ya ile nyimbo.
Nani?
Nasibu.
Nasibu
Nasibu Diamond Platnumz.
Yeah, alinifuata Insta akaniambia bwana, kiukweli mimi sijapenda ulivyotaja ile jina la Mama Dangote kwamba nimefanya hivi.
Platnumz.
Unajua, so alivyoniambia vile mimi nikamuelewa tu kibinadamu, na kwa sababu ni brother lakini pia yule pia ni mzazi, unajua. Kiupande mwingine lazima binadamu atakuwa amefikiria tofauti, japo mimi niliimba kama Aida na haiwezi kutokea hivyo hata kama iwe vipi, lakini mimi kiupande wangu nilichukulia hivyo kama vile ni binadamu tu ambaye
Baada ya yeye kukutafuta au kukuambia hivyo, Diamond, wewe ulijisikia vibaya?
Diamond yani. Au ukataka uifute urudie.
Akasema, ngoja nimekosea lakini.
Mimi nilifanya hatua ya kwa sababu ni mzazi amezungumza katika.
Yes.